Mheshimiwa Bobali,
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, wengi wamesema na wamepongeza. Kiukweli hii ni sheria ambayo miongoni mwa sheria wengine tulikuwa tunazisubiria sana humu, kuwa ni sehemu ya historia kuwa tumeshiriki kwenye utungaji wa sheria hii. Kushukuru Mheshimiwa Spika, mimi nilipata bahati, nilikuwa ulinipeleka kwenye kamati ya kilimo kwa miaka miwili na nusu. Nilipata uzoefu mkubwa sana na kuona kwamba kumbe kwenye bahari, licha tu kuwa natoka ukanda wa bahari wa pwani, lakini kwenye bahari kumbe tunaweza tukapata kipato kikubwa sana kama nchi. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa nataka niongelee kwenye hii sheria maeneo mawili, nioneshe uzoefu wangu tu wa kawaida. Kwanza kwenye kifungu cha 39(1) kinazungumzia habari ya transshipment, ufaulishaji wa bidhaa, ina maana samaki. Mheshimiwa Spika, ningependa pale kungewekwa na tungeongezea clause ndogo ya kwamba yapo mazingira ambayo yanalazimika lazima samaki wafaulishwe. Sheria ilivyowekwa imetamka tu kwamba ni prohibited unless kuwe na written permission. Sasa nikawa najiuliza hii written permission inatokeaje? Kwa mfano kwa wanaotoka maeneo ya bahari wanaelewa, unaweza kawa meli imebeba bidhaa ikawa inakwenda, alafu ikafika maeneo ikazidiwa, ikawa inataka kuzama na ikaomba msaada, na wakati mwingine inatokea inaomba msaada ikafaulisha baadhi ya mzigo ikaweka sehemu nyingine, yes, kwa msaada ili iwe salama na ikatembea. Sasa sheria namna ilivyowekwa imeweka tu kwamba lazima kuwe na written permission. Je, hii kwenye kusave, kwenye kuokoa, inaweza tukaenda haraka haraka namna hiyo kweli mpaka tukapata kibali kilichoandikwa kwa namna hiyo? Kwa hiyo wasiwasi wangu mimi ni ile kwamba written permission, kuwe na permission, otherwise kuwe na permission inawezekana ikawa ya
yaani kuokoaje? Kwenye kuokoa vipi?
yes. Yani Mheshimiwa Spika, yes, katika mazingira kwamba meli imevua labda inakuja huku nchi kavu inarudi, ikafika maeneo meli ikawa inataka kuzama.
Katika mazingira gani yani?
Unafahamu namna mambo ya baharini yalivyo. Sasa ikaomba msaada ya kutaka kufaulisha baadhi ya mzigo kuingiza kwenye meli nyingine. Sasa hiki kibali kisiwe kwamba kitolewe kwa written document, inawezekana ikachukua muda. Wao wakaomba msaada kwamba tunaomba tufaulishe sehemu ya mzigo wetu tuweke kwenye meli fulani ili meli yetu iweze kuendelea na safari. Yaani ndio concern yangu iko hapo. Sijui kama Mheshimiwa Spika umenielewa.
Nimekuelewa japo nilikuwa nawaza kama hiyo ni transshipment au hiyo ni kitu kingine.
Yes.
Endelea tu kuchangia.
Okay, sawa. Kama ni kitu kingine ni vizuri kwa sababu sikuweza kuona. La jambo lingine, ibara ya 3 inazungumzia carcass, ile mizoga, na concern yangu kubwa ni fine, kwamba ukikutwa na mapezi ya papa na usipokuwa na ule mzoga wenyewe ni fine. Kwanza hapa nina concern mbili: itolewe elimu ya kutosha especially kwa watu wanaoishi ukanda wa pwani. Mheshimiwa Spika, ni kawaida sana kwa sababu hawa papa ni viumbe wanakuwa na baadaye wanakwenda wakazeeka na wakafa katika kifo cha kawaida kabisa. Ukienda maeneo ya Kilwa, Mafia, Mchinga, Lindi, ni karibu kila mwaka tuna experience kwamba unakuta papa mkubwa. Hata mwaka jana zaidi ya wawili walipatikana pale Kilwa wamekufa tu kwa natural death. Sasa inatakiwa itolewe elimu kwanza kwamba kukutwa na mapezi ya papa bila kuwa na mzoga wenyewe ni kosa, watu walijue. Lakini konsani ya pili ni kwamba inatakiwa sheria ieleze hayo mapezi yalipatikana kwenye mazingira gani. Kwa mfano, mtu ambaye anaishi ukanda wa pwani, papa akajifia kwenye kifo chake cha kawaida, akaenda akapata mapezi akawa nayo, huyu na yeye lazima sheria iconsider, kwa sababu faini iliyowekwa hapa ni dola 750,000. Mwananchi wa kawaida kule inawezekana akashindwa. Na Mheshimiwa Spika, kwa watu wa ukanda wa pwani ni kawaida mtu kukutana na mapezi ya papa, lakini ukiangalia ameyapataje ni kama hivi: kuna papa alifariki, alikufa kwenye natural death, na yeye akaenda akakata wakayapata. Na kwa sasa Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Bobali, wanafanyia kazi gani? Mimi natoka Dodoma rafiki yangu. Sasa hii kawaida hii wanakuwa nayo ya nini yani?
Mheshimiwa Spika, yana matumizi mengi.
Na sheria inakataza.
Yana matumizi mengi Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Bobali.
Asante. Na kwa hiyo nilikuwa nataka niseme hapa Mheshimiwa Spika, kumekuwa na tabia ya Baadaye watu wengine wanakamatwa na polisi kwamba umekutwa na nyara ya serikali. Of course ni kweli, lakini shida iliyokuwepo ni swala la elimu. Jambo lingine, Mheshimiwa Spika, kwenye swala la kupongeza, chuo cha NIT kimepatiwa eneo na manispaa ya Lindi kujenga ndaki pale eneo la Kikwetu ya masuala ya teknolojia ya bahari, na nadhani ni msaada na wenzetu wa China. Hii sheria iwe chachu. Hii sheria iwe chachu kwamba sasa ile ndaki ambayo imepangwa kujengwa pale basi ijengwe iharakishwe, kwa sababu watu wapate huo uzoefu na elimu ili tuweze kutumia kwenye swala hili la uvuvi wa bahari kuu. Lakini la mwisho ni kwamba Mheshimiwa Spika, eneo la EEZ nilikuwa najaribu kupitia hapa kuangalia maeneo mengine wenzetu sheria zao zina concentrate kwenye jambo gani. Nilikuwa naona wanasema kwamba kwanza lazima kuwe na ni eneo ambalo linaangalia sana masuala ya customs, taxation, immigration na pollution. Especially eneo la pollution. Ni kweli na nimeona sheria namna draft ilivyoletwa ni kwamba kumekuwa na uchafuzi mkubwa sana wa watu wanaoengage kwenye masuala ya uvuvi. Na nilikuwa napitia sheria zinazohusu pollution. Imewekwa fedha za kutosha kabisa pale dola milioni 1. Unaweza mtu mwingine anaweza kufikiri kwamba kwa nini imewekwa dola milioni 1? Inastahiki kwa sababu wakati mwingine utakuta watu hizi meli zinachafua sana eneo lile la maji. Na uchafu huu kwa bahati mbaya sana Mheshimiwa Spika, wote lazima uje ufukweni kutokana tu na zile pepo za bahari. Bamvua likiwa kubwa lazima uchafu wote utupwe kule, na bamvua likiwa dogo utaenda maeneo mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa napongeza sheria ni mzuri, naunga mkono, na kwa kweli tumeandika historia kabisa katika bunge lako tukufu, kwa sababu ni jambo ambalo kama tutaweka sheria na tutatekeleza, ni jambo ambalo litakuwa na faida sana kwa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii.
Asante sana sana Mheshimiwa Bobali, Mheshimiwa Hamidu Bobali kwa mchango wako mzuri kisha upande wa wachangiaji, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo bunge hili kwa kweli limeunga mkono hii sheria kwa kiwango kikubwa sana. Ukiacha mabishano madogo madogo ya hapa pawe hivi, kwa nini hapa siwe hivi, hicho ni kitu cha kawaida na ndio tunakokuendea huko. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sasa sijui mmejipangaje na naibu ili basi, kwa sababu kwa kweli mmeungwa mkono.